Yu wapi? Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kuleta taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupita katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapofika hapa na kuleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, picha, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Mimi naitwa Sauda Alfani Idi, mkazi wa Manzese Tip Top. Nimepotelewa na mdogo wangu Mwanahawa Alfani Idi mwenye umri wa miaka 49. Ana matatizo ya afya ya akili. Amepotea tarehe 12 mwezi wa 4 2023. Aliamka asubuhi, alimwambia mamake nimechoka kunywa dawa, kwa hiyo akaondoka. Mpaka leo hatujamuona tena. Kwa hiyo tumefanya taarifa za kutoa taarifa kwenye taasisi, na mimi mwenyewe nikawa napambana na Muhimbili kwa sababu akipoteaga anasema nipelekeni Muhimbili. Kila nikienda nakuta mpaka leo sijapata ripoti aina yoyote. Kwa yoyote atakayemuona apige namba ya simu 0688 31 14 82, 0710 36 89 86, au atoe taarifa kwa kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye huwapigia simu za kitapeli kuomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Kipindi hiki cha Yuwapi kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya ITV, YouTube, Facebook, Instagram. Tembelea ITV Tanzania.